Naye nyota ama mfungaji wa bao la Mwadui Paul Nonga. Paul, habari yako?
Fresh inakuwaje?
Pole na mchezo wa leo, lakini mmeweza kutawala mchezo kwa dakika zote 90 na mkatengeneza nafasi nyingi mara nyingi na mkaonekana kukosa. Licha ya kwamba mlikuwa mnaongoza kwa muda mrefu, kipi kilichowafanya mpaka mkaja mkapwaya mkaachia wakaja wakawafunga dakika za mwisho?
Kikubwa zaidi ambacho kimetokea katika mchezo wa leo ni tension. Kwa sababu tangu ligi imeanza tumeweza kushinda mchezo wetu wa kwanza na tumeweza kudraw, zingine tumefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na tension kubwa sana kutokana na hata hivyo ukiangalia Kagera na wenyewe sio wabaya. Mimi naweza nikasema kwamba tangu ligi imeanza na michezo yote ambayo tumecheza, mchezo mgumu kabisa ambao nimeweza kucheza mimi ni huu wa leo.
Umeona huu kama mchezo mgumu ambao tayari mmekwisha kucheza. Mpo nyumbani, mwendelezo wa kutoa matokeo ama kupata sare kila siku, unaona kwamba ni kitu kizuri kwa upande wenu?
Sio kitu kizuri, hii ligi ni ngumu. Umeona eh? Yeyote anaweza kashinda katika uwanja wote ule kwa sababu kila timu imejiandaa, na ukiangalia Kagera sio timu mbaya, ni timu nzuri sana, ina perform vizuri, lakini results kwao imekuwa ni mbovu. Kwa hiyo hata mechi ya leo nadhani umeweza kuiona imekuwa ni ngumu kupita kiasi kwetu sisi.
Shukrani Nonga na kila la heri.
Haina noma.
Umeweza kupata hisia za mchezaji nyota ama mfungaji kutokea Mwadui, lakini kushoto kwangu ninaye Japhary Kibaya ambaye licha kwamba timu yake inafanya vibaya, lakini kwa michezo miwili mfululizo amekuwa nyota akifunga na kuipatia magoli timu yake. Japhary, habari yako?
Salama kabisa.
Pole na mchezo, umeweza kufunga goli ambalo limewapa Kagera point 1, lakini timu yako ina mwendelezo wa matokeo mabaya. Unaweza ukalizungumziaje? Kwa sababu mpaka saizi ni raundi ya 7 na hamjaweza kupata ushindi wa kuondoka na pointi 3.
Kweli matokeo yamekuwa mabaya upande wetu, na hii inatokana labda na upepo mbaya tu, kwa sababu kucheza tunacheza vizuri, ila ndio hivyo matokeo tunakosa. Kwa hiyo ni hali tu ya mchezo ambayo inatupitia kwa kipindi hiki.
Kwa muda fulani uliwaona Mwadui wakiwa wamewatawala kwenye eneo la katikati na baadaye mwalimu akafanya substitution kwa kuingiza watu wengine ambao walikuja kuonekana kuja kuleta pressure. Kwa hiyo sura mpya ambazo ziliwetwa kwenye mchezo huu unaona kwamba zilikuwa zinatija na mantiki kwenu?
Ya, zilikuwa zina mantiki kwetu kwa sababu zimekuja zimebadilisha mchezo, lakini sio kwamba walioanza walikuwa ni wabaya. Imetokea hivyo kwa sababu inategemea mtu siku kaamkaje na anachezaje, kwa sababu mpira ni unajua ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sio kila siku mtu ataamka vizuri. Kwa hiyo wameamka vibaya leo, wameanza kucheza vibaya, walokuja wamekuja kurekebisha kwa sababu sote ni timu.
Shukrani Japhary na kila la heri.
Inshallah.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.